Na jamii ya wanabodaboda nchini imezindua mpango wa kuhimiza amani na umoja wa taifa. Hii ni kufuatia matukio na mtazamo kuwa wanabodaboda ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhusika kwenye uhalifu na kuleta ghasia kama kwenye maandamano ya majuzi ya wanarika wa Gen Z. Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wanabodaboda Eric Mubadi akizungumza kwenye vituo vya polisi vya Kasarani na Dandora akiandamana na maafisa wakuu kwenye vituo hivyo, amewahimiza polisi kushirikiana na wanabodaboda kukomesha uhalifu nchini.
Kama wafanyabiashara wa bodaboda tunahesabu hasara kwa sababu wateja wetu wote saa hiyo kuna furugu, wako kwa manyumba. Kwa hivyo hatufanyi biashara vile inastahili. Kwa hivyo ndiposa sisi tumejitokeza kama viongozi wa bodaboda Nairobi kusema ya kwamba vijana wetu wakae kwa kazi zao na wasijihusishe kwa njia yoyote vile katika hii mambo ya maandamano na pia kwa hii mambo ya furugu.
Fanya kazi kwa bidii, usiende kujihusisha kwa mambo ambayo ni ngumu, inaweza leta maafa. Kwa hivyo Kasarani constituency hatutakuwa kwa maandamano na hatutawahi kuwa kwa maandamano. Kazi yetu ni kufanya kazi, tukipata mazuri kutoka kwa serikali basi tusonge mbele.
Wanabodaboda tunaongelesha kuhusu amani na pia yale mambo ambayo yanapangwa ya mwezi ya tarehe 8. Tunakuja tu kuhimiza viongozi wetu wa bodaboda waongee na wenzao, wasijihusishe na hayo maandamano, kwa maana hayo maandamano si yetu. Sisi kama bodaboda, wakati kuna maandamano inamaanisha sisi hatuna biashara yenye tunafanya. Tunakaa kwa nyumba, tunategemea kubeba watu kutoka mahali pamoja mpaka pengine.
Kama umebeba mtu suspicious, just inform us, we will share our numbers with the chairman so that always wakati yoyote uko na shida you can tell us, then si tushirikiane pamoja ndio kila wakati.